Wala nilikuwa simfanyishi mazabu ya kusema kwamba mwanangu anaweza kuniogopa kujinyonga, hapana. Nilikuwa namlea kama nilivyowalea wadogo zake na kaka zake.
Mimi naitwa Arnold Ngirwa, mwenyekiti wa mtaa Nyakanyasi. Nimepata ile tukio kwa masikitiko makubwa, kuondokewa na kijana wetu aliyekuwa akisoma shule ya sekondari Kagemu kidato cha 4. Umri wake ulikuwa miaka 18. Hili tukio letu litakuwa la pili, la tatu. La kwanza mtoto alijinyonga hapo jirani, mnakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, wakati huo nilikuwa mjumbe, mwenyekiti aliyekuwepo alilishughulikia mpaka hatua za mwisho. Katikati hapa ya wiki moja alitokea mwanaume mmoja hapo Mwizinga aliyekuwa anaitwa Naziri, na mwenyewe alifanya tukio la kutaka kujinyonga, lakini wewe tulimnusuru na kumkabidhi kwenye familia. Sasa hili ni la tatu ambalo limetushangaza, mtoto mdogo kama huyu kujinyonga.
Matukio yaliyopita yakiwa yanajihusisha na nini?
Tukio nilipata asubuhi, lakini kabla hatujapata tukio la mtoto kujinyonga huyu, alikuja mama yake, ilikuwa kama saa 1:30 hivyo asubuhi, kuniambia tatizo la mtoto kuwa amemhamisha kwenda shuleni. Lakini mtoto alivyoambiwa hivyo alichukua kidumu akaelekea chooni maliwato. Alivyoingia hivyo chooni, mama yake akamuita mara ya pili, alisikia anakimbia anatoka ndani na kuondoka. Sasa mama akaamua kumfuatilia. Ndio kwanza akaja kula anakochezea, alikuwa anacheza, apenda sana kucheza mambo ya magame, bonanza na pool. Alipofuatilia ile mazingira akakuta pamefungwa, akaja moja kwa moja kwangu. Alipokuja kwangu tukahojiana, akanipa taarifa za mtoto wake, nikamwambia kabla hujarudi nyumbani au kumtafuta mtaani, uende shuleni uripoti ili tujue kama shuleni alikuwa anasoma au la. Baadaye baada ya nusu saa, ilikuwa saa 2:04, nilipigiwa na jirani yake anayeitwa Richard Sostenes na kunipa habari ya kijana aliyejinyonga jirani yake. Nilifanya maamuzi ya kupandisha huku ili nipate uhakika. Baada ya kupata uhakika, niliwasiliana na viongozi wangu wa kata ambao nilipiga simu mara mbili sikuwapata, simu zilikuwa zinaita mpaka mwisho. Baadaye nikawasiliana na OCD mkuu wa kituo, akanipa taarifa ya kuwa nisikate simu, ananipeleka kuongea na mkuu wa upelelezi ili nimpe location sehemu tulipo. Tukafanya process zote hizo mpaka polisi wakaja, nikawapokea pale chini, nikawaleta mpaka kwenye tukio, wakawa na uhakika kwa mtoto amejinyonga. Tukafanya process za maelezo majirani na yule kijana aliyeona. Baadaye tukaamuru mwili ule upelekwe mochari kwa mujibu wa utaratibu wa serikali. Hayo ndio maelezo yangu.
Jina langu ni Rameki Paulo,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Nyakanyasi.
Ili tukio umelifahamuje?
Mimi tukio asubuhi nimeamka, nilimwomba mashine ya kufyatua tofali. Akawa ameniahidi, nilikuja jana akasema kwamba sasa hivi siwezi kufungua banda la kuku, zinaweza kutoka nje, labda uje asubuhi. Basi nilivyokuja asubuhi nikawa nimepiga hodi, nimesimama hapo. Nikapiga hodi, nikapiga hodi, lakini nikaona hana mwitikio wote ule. Baadaye nikasema hapana, sasa mazingira najua, ngoja niingie ndani nifanyeje? Nigongo naweza kukuta wamelala. Nilivyokwenda kuunga mlango, nadhani sehemu ya tukio naliona, nilikuwa sijafikia mlango. Ndio nikamwona kijana amejifunga kamba. Mimi nikahisia kwamba atakuwa ananitania. Nikatoka nje, najua kwamba ananitania, nikachungulia kwenye tundu hapo. Nikaona jinsi nilivyomwacha ndivyo alivyo. Basi nikasema hapana. Nikaenda hapo kuangalia jirani yote yule. Nikamkuta mwanamke anaenda kuemea hapo kwa jirani. Mwanamke akasema mimi naogopa. Akasema labda muambie huyu nani brother Licha. Licha ndo akaja akachungulia, ndo akasema kwamba mtoto amejinyonga. Ndo akampigia mwenyekiti. Mwenyekiti ndo amefika. Basi ndo tukio ndio limetokea hivyo.